Kwa jina naitwa Simba Musa.
Shabiki wa timu gani?
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Watani wanasema mnatakiwa mpigwe goli 10 mechi ya kimataifa ambayo mnaenda kucheza siku ya Jumapili. Wewe unasemaje?
Si kweli. Ubaya Ubwela wamejipanga vizuri na wapo vizuri, wana kila kitu vizuri na wana wachezaji wazuri, bado damu changa.
Kwa kikosi ambacho unachokiona na mechi iliyopita, watu wanasema Simba ilionyesha kamtetemeko kidogo mchezo ambao ulitakiwa uishe mapema lakini wakauchelewesha. Unahisi CS Constantine wanaweza mkatoboa kwa ubora zaidi?
Tuna kocha mzuri mwenye akili timamu, anajua kila design ya mfumo wa kucheza na upinzani. Mechi ya kwanza tumecheza vizuri, kocha alijibalansi mchezo na akaonesha nia nzuri, yupo nyumbani akawafundisha vizuri wachezaji wake, akaelekeza maelekezo aliyofanya yeye mwenyewe vizuri kwa urefu na mapana, na ndio maana tukapata ushindi kama ule nadhani ulioona uwanja wa Benjamin. Mpira ni mchezo wa makosa, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Simba imejipanga katika ndani ya ligi na kimataifa vile vile, kwa sababu na viongozi wenye mpira ambao wanapenda mpira, wana tajiri mzuri ambao wanapenda mpira. Umeona bwana, Bwana Mungu kwanza tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie, ni tajiri mzuri, viongozi kapata ni wazuri, tumepata kocha mwalimu mwenye kispensi, yani mwenye akili timamu ambaye anajenga wachezaji katika kila design anavyoelekeza yeye mazoezini.
Pale Teba pale.
Aua, umeona bwana, kuna Ateba, umeelewa vizuri. Wote wanajituma na wanajua kazi gani ambayo wasajiliwa kuja kufanya paka ndani ya Ubaya Ubwela. Sasa hivi Simba wako vizuri, wako standard, moto moto fire. Yaani ukisikia maana Ubaya Ubwela ni lolote kacholile achola. Yaani anakuja mbele kama Masai na kirungu chake na mkuki anapigwa tu. Shona vizuri, yoyote anakuja mbele atavuliwa ngozi yake yani ya mwili. Simba sasa hivi wanataka kuchukua kombe.
Lakini mtani bado anajitambishia nyie, anawapiga vyovyote vile anavyotaka na muda wowote anawataka mfike uwanjani awapige tena. Wewe unasemaje?
Hawezi. Wamefungwa na watoto wale Azam wanetu tu wale wamewafunga. Wanajichoma mpaka sindano za sindano kabisa za kuongeza nguvu. Wewe unadhani unaona timu imepotea? Timu haina nguvu, timu haina ushirikiano. Timu bobolo bobolo kila siku tu. Haya, ndani ya wiki moja wamemfukuzisha kocha. Wamemleta kocha huyu sio katokea wapi, ugonjwa sana, ana matatizo gani anakuleta, anakuja kufunga Benjamin ule wa Mkapa. Umeona bwana? Timu Yanga inatakiwa ijipange. Kimataifa bado ni watoto wadogo. Wenye timu yao kimataifa ni Simba Sports Club, Ubaya Ubwela. Acholile achola, mbwanda kalambwanda, mbwile kalambwile. Yoyote anakuja mbele tunamgonga tu safari hii. Atuangalie. Yanga tayari washafeli. Nyumbani unamkaribishaje mgeni akakupiga goli 2-0? Afu unasema yeye mimi mkubwa. Una kubwa gani? Ana ukubwa Yanga. Anatakiwa kae chini aangalie mbinu za Simba anazocheza mpira, wamejitahidi wapi kimataifa, wamefika katika hatua gani. Hatukatai mwaka jana Yanga wamejitahidi vizuri, wamecheza kwa ushirikiano, umeona bwana, Wamefanya kazi vizuri, wakatutukana sisi kombe tulofika sisi la kina mama, umeona vizuri, na wao wakafika, wao wa kimataifa wataleta kombe hapa Benjamin William Mkapa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru rais wetu, ni mpenda michezo, anahamasisha vijana wake wafanye kazi. Simba imejipanga, na Simba hii sio Simba ile ya kitoto. Ubaya Ubwela yani unatengenezwa, manake maana nembo Ubaya Ubwela yani hamna kumwangalia mtu usoni, anokuja mbele tunapiga tu. Yani hata huko tunakwenda kucheza mechi yetu ya kimataifa Jumapili, ushindi kama kawaida.
Unampiga mtu
Yani tunampiga mtu hata goli 3 hata goli 4, kwa sababu tuna uhakika. Kwa sababu kocha ana discipline, kocha kwanza ana discipline, ana papara. Ni kocha Simba ana papara. Kwanza unamuonaje? Mwalimu bado mdogo kabisa, yani mchanga.
na alicheza mpira kabisa.
Na kacheza mpira, anajua, ana akili timamu. Anajua nimpange nani, nimweke nani, nimweke nani. Yeye anataka wachezaji watano tu wa moto. Anashakwambia anataka wachezaji watano, kamwambia katuka sisi wenyewe mashabiki wenyewe tumempa respect. Tumepoteza mechi moja tu na mtani wetu. Na hiyo mechi yenyewe tumepoteza kutokana na nini? Uchai mwingi. Na ndio maana anapigwa faini Yanga, masindano anajipiga, madawa wanakula, mpira wana. Ile sio timu. Ushabikie kusema eti mimi napenda Yanga, Yanga ni kitu gani? Njoo Simba Sports, Ubaya Ubwela.
Unaona Simba inahitaji kubadilisha sehemu gani hasa katika kikosi chao?
Tukienda kiusajili dirisha dogo kwenye wai na usalama, Mwenyezi Mungu akipanga Uwezo uhai wake. Pale sisi tunataka kiungo mkabaji mwenye mapafu ya mbwa, mwenye disiplini, anajua nicheze vipi na mabeki wangu wa nyuma.
Mavambo bado hatoshi pale kati.
Mavambo, Debora Mavambo yule engineer, yule mwalimu, yule anagusa mpira anatia ndani ya njia. Marefa yetu wa kibongobongo anatakiwa yule amwangalie. Sio anachukua chukua rushwa tu za hela kubeba beba timu yao ya Yanga Yanga Yanga. Wamwangalie yule mtoto. Yule mtoto bado mdogo. Nadhani mwenyewe unajua mpira wake anacheza kazi. Kuna mechi moja tulicheza nao. Ile mechi alikuwa anavunjika yule mtoto. Lakini angalia, karudi tena dakika ile yupo kazini yule.
Anapiga kazi.
Anapiga kazi. Debora Mavambo anatakiwa apate mtu wa kumsaidia. Ngoma kashachoka. Ngoma ana shughuli kwenye klabu ya Simba.
Kwa hiyo unaona dirisha dogo anatakiwa
Dirisha dogo tunataka kiungo mkabaji namba 8 mmoja kumsaidia Debora Mavambo. Tunataka tupate winga moja pembeni. Tuna mchezaji mwingine tumemsajili kwa juu pale. Dirisha tunasubiria kimataifa hapa aanze kucheza. Yule moto wa kutia mbali. Na ndio maana kocha akataka wachezaji watano.
waongezeke.
Tunataka tupate beki mmoja nyuma wa kumsaidia Shemaloni Mfundo. Beki mwenye akili timamu. Beki mwenye usalama wake wa akili, anajua anapanda anarudi. Kwanza na mbavu wa kushoto Shabalala, na mbavu wa kulia Shomari Kapombe. Hao wote watu wenye akili zao timamu. Umeelewa sijui vizuri hadi hapo?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo sisi timu yetu hatukurupuki kama wao wanavyokurupuka. Ndani ya wiki wamepigwa mechi mbili, wamefukuza kocha. Sisi hatuna mambo hayo, walikuwa wanatucheka sisi. Hatukatae tumefukuza mara nyingi kutokana na nini? Kuliko kuna watu wanachukua rushwa viongozi wetu. Tajiri anatoa hela, anataka mpira. Tajiri tunakwenda tuna tajiri mzuri, mzungu wa roho. Wewe tajiri unaweza kugusana naye kama yeye maskini? Tajiri anaweza kacheza kiwanjani akahamasisha wachezaji wake. Tajiri yeye anajishusha hadhi, anakwambia bado mdogo, timu ya klabu ya Simba ni kubwa. Why? Ushakuona wapi duniani? Tajiri akaa mdogo, timu ikaa kubwa. Yule ana akili zake timamu. Mo Dewji ana akili zake timamu. Tena nampa Mungu, Mwenyezi Mungu amuongoze sana ndani ya miaka inokuja, tusajilie watu wenye maana. Mzigo ushuke. Mwenyezi Mungu ampe wewe mrefu sana bwana Mo. Ana akili timamu, ana papara, anajielewa na anajitambua. Sema kuna watu tu wanataka kumharibu bwana Mo. Mimi niko namtaka Faisal Toto aje ndani ya klabu ya Simba. Faisal Toto kwa sababu namba 10 ile anaocheza, ile namba 10 ya kimataifa. Kibongobongo hakuna mtu anaocheza namba 10 kama ile Faisal Toto. Nilikuwa namtaka mchezaji mmoja kutoka South Africa. Jina kidogo tu nimelisahau tu. Lakini huyo mtoto ni mzuri, anacheza namba 9 mbele. Shusha ni mzuri bwana mkubwa. Watatu mimi namtaka beki mmoja Mkongomani. Kidogo pale tumemaliza kila kitu.
Timu itatulia.
Timu tatulia, wala hamna kitu chochote wala figisu wala nini. Nadhani wameongea, wamecheza Azamu, wamefukuzwa kula, wanasema huku watoto hatuelewi uwanja. Hivyo KMC, uwanja KMC na Azamu wepo wenye timamu, kani wenye akili timamu. Wenye bridge ambayo iliyotulia kucheza mpira Sports Club wa kutandaza ngoma ni chini mpaka pale kwenye njia.
Azam bora.
Azam bora wamekuja kule kwa sababu wanajua kule kuna madhaifu makubwa. Na siku zote mchagua jembe sio mlimaji huyo. Hao shazoea kujidunga dunga kutiatia hela kwa marefa. Alafu isitoshe ligi yetu inaharibiwa sana na marefa. Marefa anachukua sana pesa. Hawaangalii. Lazima anatakiwa waangalie kipi kinachofanyika ndani ya uwanja na kipi kisichofanyika ndani ya uwanja. Viongozi wa mpira wanatakiwa wasimamie sana marefa. Kwa sababu kuna faulo zingine zinachezeka ndani ya klabu ya Simba, watu wanaziacha, watu wanazichukulia fair. Lakini wakicheza Yanga wala utoi kadi wala nini. Sasa mpira kama ule hatuwezi kuendelea. GSM kazamini ndani ya timu 8 hapa. Je, unataka timu yetu ya taifa tutaipata kweli?
Unaona haipatikani.
Haiwezekani kupatikana kwa sababu ushadhamini timu 8, manake ligi hii ya mtu mmoja. Hii manake ligi hii ya mtu mmoja. Kisheria, kanuni sio hapa tu, hata Ulaya hamna tajiri alodhamini timu 8 ndani ya klabu na zote zikacheza ndani ya ligi. Never. Hiyo hakuna. Tunashangaa kwetu sisi tu mpira wetu unavyopelekwa kama
Lakini nyie Simba mnafungwa na Yanga ambao GSM hajawadhamini. Unasemaje hapo?
hawezi kutudhamini sisi. Si brand yetu kubwa. Hivyo katika akili yako timamu bwana yeye mwandishi wa habari, brand ya klabu ya Simba na brand ya klabu ya Yanga ipi kubwa kimataifa? Simba ni klabu kubwa kimataifa. Watoto wadogo wanaanza, mwanaume anakuja kumaliza mashudu.
Yaani mwanamke anakata vitunguu, anakata vitunguu mwanamke ndani. Mwanaume anakuja kusubiria kula msosi wake. Wewe unadhani umeona Benjamin Mkapa? Kilichofanyika nini? Pigwa 2-2. Sasa mechi ya kufungwa 2-2. Nyumbani kwako, hivyo unamkubalisha mgeni wako acheze mpira nyumbani kwako kweli? Yaani hata wewe kocha kweli au wewe kiongozi kweli unakufanya nini? Sasa umeona wanaume wavyoingia? Watu wanatia gambani, wanarudi tena wanatia gambani.